Maana alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Haleluya. Ndio maana lazima Mungu ahusike. Sasa leo utamwona Mungu. Pale ilikuwepo ni Mungu na kina Adamu kwenye bustani ya Edeni. Leo utamwona Mungu. Utamwona Mungu kupitia mtu. Haleluya. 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 Kwa hiyo hapa leo Mungu anawaunganisha, lakini kupitia nani? Kupitia mtu. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na atakachokiunganisha leo Mungu hapa, mwanadamu asifanyaje? Asikitenganishe. Haleluya. Ndio maana si halali hata kama umemlipia mahali binti wa watu, amen, kuishi naye bila kuunganishwa. Naongea na mtu. Taratibu za kwa wazazi ni za muhimu, lakini taratibu za kimungu ni za muhimu zaidi. Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa nani? Kibali ni hapa sasa. Tuko pamoja? Kwa hapa ndo tunaachia jamani, nendeni. Haleluya. Haleluya. Kwa kinyume cha hapo ni nini hilo? Ni nini? Uzinzi, si ndio jamani? Haleluya. Haliti tendo la ndoa, inaitwa tendo la nini? La uzinzi. Haleluya. Kwa ni muhimu kufanya kila kitu kwa utaratibu kama ilivyo. Anasema mwanamume atamwacha babaye na mamaye, ataambatana nani? Na mke wake. Sasa kwenye kuacha na kuambatana kuna mambo mangapi? Matatu. Kwenye kuacha na kuambatana. Jambo la kwanza, kuna eneo la makazi. Unapochukua hatua ya kusema nataka kuoa, lazima upate uwe na mahali pako mwenyewe pa kuishi. Usiseme ninaoa alafu unakaa kwa nani? Kwa wazazi wako. Wewe bado ni mtoto. Mwanamume atamwacha baba yake na mama, kwa lazima uache. Unaacha nani? Baba na mama. Unaambatana nani? Na mke wako, maisha mapya. Kama ni kuanzia kulala kwenye mablangeti, kwenye maboksi, anzeni chini. Sasa na nyinyi mabinti sasa hivi, oh, mimi namtaka mwenye nyumba. Wewe unayo? Unajua Bwana amesema nami kwamba wewe ndio mke wangu. Una gari? Tumwamini Mungu atatupatia. Wewe unamwambia mwenzio ana gari, wewe gari unalo? Utasubiri sana. Haleluya. Anzieni wote chini, amen. Ili kesho akaanza kurushia madogo namwambia tulikutana hatuna kitu. Kwa hiyo hapo naona kuna power. Wewe mkute anavyo. Siku akikwambia ulikuja na kisalufeti hapo unasemaje? Neno unalo? Lakini akamwambia toka niende wapi? Tulikutana hatuna kitu, zote tumechuma pamoja. Amen. Anzeni wote chini. Ataacha na kuambatana. Moja ni kimakazi. Jambo la pili ni kimawazo. Mwambie mwenzio kimawazo. Kama mwanamume, kama mwanamke, yani ameolewa lakini bado anategemea ushauri, maelekezo kuendesha ndoa yake kwa wazazi, we bado ni mtoto. Naongea na mtu. Nilienda mahali fulani, yule mama akaja akamwambia mchungaji, yaani mwenzako nimeolewa na mtoto. Nikasema olewa na mtoto maana yake ni yani mume mtoto? Nikamwambia hebu niambie kwa shida ni nini? Yaani akasema mume wangu hakuna anachokifanya ndani kama mama yake hajamwambia afanye. Yaani hata hela ya kuniachia ndani ya matumizi.